What's good SNS family, karibu tena hapa SNS. Unafahamu mimi naitwa Chris Favors and for the first time leo tuko na Grace Matata on SNS. Mambo?
Safi.
You good?
I'm good.
Karibu sana SNS kwanza.
Asante sana.
Niambie, umekuja na wimbo wako kwanza Baby, wimbo ambao ni mkali na ni mzuri. Mimi kwanza mwanzoni nimekuambia kwamba ni shabiki yako.
Ah, asante sana.
Yeah?
Thank you.
Lakini Vanessa vile vile ashakiri kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanasikiliza kazi zako.
Yeah.
Ili ifanye ujisikiaje kwanza?
Vizuri sana. Nilikutana na Vanessa like I think wakati wimbo wangu wa kwanza kabisa unatoka. Nakumbuka nilienda kufanya interview Clouds FM, nikamkuta yuko Choice nadhani kipindi kile. And I remember kuna mtu alinipeleka ofisini kwake akanifanya nipige one of my songs, the first song. So I played for her the guitar and I sang. That was my first time kukutana na Vanessa. So I think she also remembers vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah, it's been a while. It's been a while since tumejuana kwenye mziki.
Okay.
Yeah.
Nice. So hamkuwahi kufikiria pengine kufanya chochote?
I don't know. I think ni mimi mwenyewe sijawahi kusema labda nimtafute kwa ajili ya kufanya naye kazi. But I think if we do something itakuwa kitu kizuri sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, tuzungumzie Baby. Huu ni wimbo wako ambao ni mzuri. By the way, mimi nausikiliza sana wimbo wako.
Asante.
Yeah, ni wimbo ambao ni mkali. Tuambie kwanza idea ya kuandika Baby ilitoka wapi? Kwa sababu nimeona vile umeweza kushare kwenye Instagram yako. By the way, ilikuwa unatania ukasema I'm not pregnant, unaelewa? Na ukiangalia ule wimbo ulikuwa unawahusu wamama watarajiwa ama wamama ambao tayari wapo kwenye kulea watoto.
So kwanza kabisa this song ni very special kwa sababu kwa mara ya kwanza nimemruhusu mtu aniandikie wimbo.
Oh.
So album yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Nyakati, ilikuwa na nyimbo 12, zote niliandika.
Yeah.
And since then nimetoa singles, Dakika Moja, Tabibu, We Wangu, zimekuwa hapa katikati, zote nimeandika mwenyewe.
Yeah. Yeah.
So for the first time rafiki yangu mmoja anaitwa Kinye.
Yeah.
Yeye ni mwandishi mmoja mzuri sana, amefanya kazi na Ben Pol, amefanya kazi na some bongo artist, bongo flavor artist hapo katikati. So Kinye aliuandika huu wimbo wakati mke wake akiwa mjamzito.
Oh.
Yes, it's a man.
Okay.
Ndio maana the song is very special kwa sababu ameweza kuvaa uhusika vizuri sana. So when he wrote the song akanitumia akaniambia, "Grace, I want you to do this song sababu nadhani utaipa emotion, the right emotion."
Okay.
Na of course alikuwa ameshatengeneza demo fulani akanitumia. Nilivyoipata I was like, okay, wamepita hivi, ngoja nione kama tunaweza tukafanya something different, ha?
Okay.
So yeye aliona kwamba kuna wimbo wa kila kitu, kuna wimbo wa furaha, kuna wimbo wa birthday, kuna wimbo, lakini hakuna ule wimbo ambao unaweza ukasema huu wimbo as a pregnant woman, huu ni wimbo wetu.
Yeah. Anaweza kausikiliza.
So, yes, ambao unaweza ukaelezea ile furaha au ile hisia ambayo mama mjamzito ambaye anatarajia kupata mtoto anapata ile hisia.
Yeah. Okay.
So I think hiyo ndio ilikuwa background yake. Mke wake alikuwa pregnant and they didn't have a song, so akatengeneza wimbo kwa ajili ya his wife.
Okay. Okay.
Yeah.
So sio kwamba wewe tena ni mjamzito, au sio?
No.
Yeah.
Uh-uh. Mm-mm.
That's good. Umeitaja album yako Nyakati, ndo album yako ya kwanza na umeanza muziki tuseme umeanza 2010 rasmi, right?
Yeah. Yes, 2010 rasmi.
Yeah. Miongoni mwa album ambazo of course ni album kali sana kuwahi kutokea kwenye industry. Ben Pol alikuwa kwenye album, lakini vile vile Banana Zorro.
Asante. Yes.
Impact ya hii album kwenye career yako ya muziki iko?
I think it's the kazi ambayo ilinitambulisha na kazi ambayo inanifanya mpaka leo nijulikane kama Grace Matata. As in, album ya kwanza ilikuwa na wimbo wa kwanza kutoka ulikuwa ni Wimbo, and then ukatoka Nyakati, and then ikatoka Free Soul, na baadaye Utanifaa, na ni nyimbo ambazo zilikuwa ndo nadhani watu wengi wanazifahamu zaidi.
Okay. Okay. Yeah.
Singles zilizokuja baadaye, I'm pretty sure kuna watu hawazifahamu, lakini wanafahamu Free Soul.
Okay.
So ni album ambayo ndo ilinitambulisha na I think imenipa respect yote nilionayo until today.
That's right. Yeah.
Yeah.
Safi. Wimbo wako Baby umetimiza views 10,000 ndani ya wiki moja. I was so surprised kuona na vile umeshare and ulikuwa kama unasherehekea.
Yeah.
Nikapata kigugumizi kidogo kwa sababu nilikuwa napita kwenye baadhi ya comments za wimbo wako na wewe vile vile ukashare kwenye Instagram yako ukasema kwamba nimependa guys comment zenu na nini positive. Nikakutana na comment moja ambayo ningependa ninukuu, sitaki kuongeza maneno. Huyu anaitwa Fresh News alisema, cha ajabu dunia haitaki kusikia watu wenye vipaji vya kweli kama wewe, unaelewa? Eti mtu kama Mobetto anapata show mpaka Marekani, Gigy Money, sijui Ambalulu. Mziki unahitaji kiki kwa kweli. Ila kiuhalisia hawa ndo watu ambao media zinatakiwa ziwape kipaumbele, sio? Hawa ndo watu ambao watu wakizungumzia Bongo Flava wasisite kuwataja kama ma-icon. Inasikitisha sana kwa kweli, inaumiza watu kama hawa hawapati airtime kabisa. Dada, una kipaji kikubwa sana, Mungu akusimamie I say. Huo ndo aina ya mziki ambao una feel mpaka kwenye moyo, unatafakari mashairi na melody. Uliona hii comment kwa sababu ulishare kwamba ulikuwa unasoma comment.
Yes. Yeah, nimeisoma. You know what, kwanza kabisa, thank you kwa ajili ya hiyo comment. It makes me feel very good. Kama artist ukitoa kazi afu watu wakaipenda, wakaikubali, inakufanya ujisikie vizuri sana. And then second, let me say this. Mimi na respect hustle ya kila mtu. I respect everybody's hustle. Gigy Money, watu wote aliowataja hapo. I mean, unawasikia sio kwa sababu hawafanyi kazi yoyote, they work really hard hata kwa wewe kuweza kuwasikia. Swala la kusema kwamba labda wao wanasikika sana na wanapewa priority sana kuliko watu wengine, I think ni kitu ambacho kinaendelea dunia nzima right now. As in pop music imefika mahali is very commercial. As in radio na media zita push kile kitu ambacho wanaona ni rahisi kukipush commercially. So you can't really blame our artists ambao wanachukua opportunity ya kutengeneza muziki ambao maybe ya jamii ndo inaipenda na inaipokea na ni rahisi kuuza. Hauwezi ukawa blame. Plus they are women. Me I support any woman ambaye ana hustle, I support them. If Gigy Money is making money right now, let her make her money. Yeah, better ametafuta kazi ya kufanya. We have one less employed lady on the street. I think kitu kinachotakiwa kufanyika, kuna uhitaji wa kutengeneza moja vipindi ambavyo vinaweza vikasupport aina ya muziki tofauti, kuwe kuna balance. Unajua masoko ya muziki ambao ya nchi zilizoendelea, Marekani, big markets, kuna room kwa ajili ya kila aina ya mziki. Kuna room kwa ajili ya pop, kuna room kwa ajili ya jazz, kuna room kwa ajili ya soul, R&B, hip hop, reggae. Yani kila mtu anapewa opportunity. Na kwa nini? Kwa sababu kwanza wadau wa sanaa wameweza kutengeneza platform ambazo zinaweza zikawapa nafasi wanamuziki wa aina tofauti, and that's the only difference kati ya market yetu sisi na nani. So huwezi ukawalaumu watu ambao wana take advantage. Mwisho wa siku, kama hatutengenezi platform za kusupport muziki wa aina tofauti, tutakuwa tunatafuta mchawi kila siku. We need more radio shows, we need more TV shows ambazo zinasupport aina ya muziki tofauti. We need events, as in we need to kupata events ambazo unaweza ukapata live performers au aina tofauti ya muziki other than Bongo Flava. So it's everybody ambaye anatakiwa atengeneze hizi opportunity.
Sawa, nilikugusia mwanzoni kabisa kusema kwamba umefikisha views 10,000 ndani ya wiki. How do you feel ukiona kuna watu wengine like ndani ya masaa 24 wanashoot views milioni and all the stuffs? Na nimeona baadhi ya mashabiki wako wanaumia kutokana na hicho kitu, pengine wamejaribu kuexpress feelings zao kupitia sehemu hiyo ya comments. Hiyo waga unajisikiaje?
You know what, let me tell you this. Katika kitu kimoja ambacho nadhani labda Mungu amenijalia sana, huwa sipendi kufanya comparison. Na ni kitu ambacho kinanisaidia sana kwenye kazi zangu mimi na kwenye maisha yangu generally. Mimi video zangu nyingi, labda nikisema ninazozitoa, huwa zinaenda taratibu, as in it builds slowly, slowly, slowly. And for the first time tumetoa video ambayo ime shoot pop within one week, organic, hamjafanya sijui, hamjalipia ads, hamjanunua views, and then automatically imetokea.
So kumbe kwa views ananunuliwa inawezekana.
I don't know, I heard.
Oh yeah.
But what I'm saying is, yani, kwa mimi I don't do comparison. Mimi nafanya kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu, na nikiona kimefanikiwa, I am happy for that. I move at my own pace na najiwekea standards zangu mwenyewe na najiwekea marks zangu mwenyewe. Nimefikia 10,000, I think it's a win. I celebrate. I tell myself, "You know what, you're doing good, let's keep pushing." So I can't say kwa sababu sijapata views 100,000 nikae ndani nijisikie vibaya. No, and I want to feel my fans kama they are doing something. Mtu anapochukua dakika zake 3 kwenda kuangalia wimbo wangu, it's something that I nataka nijue kwamba I appreciate umechukua muda wako kuja kucheki my video. I appreciate you at the same time. So I'm happy, I'm happy because I have my own standards. I'm not looking kuona kama kuna mtu amepata views ngapi in one week, yeah.
I feel you. So no negative energy.
No negative energy. It's all good.
Hashtag elevation ndo unaitumia sana.
Elevation.
Kwa nini kwanza unaitumia sana hii hashtag?
So there's two reasons. First of all, since the last time umenisikia mpaka leo, the things that I've done, nimejiinua. Elevation, ukitafuta meaning ya elevation kwa Kiswahili unaweza ukasema kama ni kunyanyuka au mnyanyuko au muinuko fulani hivi.
Kunyanyua.
So mimi personally, since the last time umenisikia mpaka leo, nimechukua muda kujiinua mwenyewe personally, physically, emotionally, spiritually, financially, ninajiinua, right? So everything ninachokifanya in my life right now ni kuhakikisha kwamba najipeleka juu. That's one. Second, nimekuwa natengeneza EP ambayo ina nyimbo tano, ambayo itatoka mwezi Mei mwaka huu.
Oh.
Actually, this song ambayo umeisikia imetoka kwenye hiyo EP ya five songs. Now Hiyo EP pia nimeipa jina la Elevation because it's also vitu ambavyo nimekuwa nimevifanya since last time umesikia nikitoa wimbo. I've had a baby ambayo ni Baby. I've fallen in love. I've fallen out of love. I've done vitu kadhaa and then nimeviweka kama compilation and then nimeipa jina ya Elevation because that's what I've been doing, kujiinua mimi mwenyewe personally.
Okay.
Yeah.
That's good. Kuna time pengine ulihitaji ushirikiano kwa baadhi ya wasanii ambao pengine wana power sana kwenye industry wakashindwa kusupport?
No, never. I mean, na uhusiano mzuri sana na artist wengi. Huwa naandaa events, kwa mfano once a month tunaandaa live music events. Artist wote ambao nimewaita kwenye event wamekuja. I mean, wamekuja either kuperform au kusupport. Ben Pol ana support sana, ana share, anakuja kwenye event. Lady Jaydee, she's a sister, anatokea, ana post, ana push. Mwasiti ameperform. So I get the support. Even watu ambao hauoni wana post au wana share, they are still helping. Nakumbuka mwaka wa kwanza ambao tunaanza kufanya event yangu ya Coffee House Sessions, nilikuwa nahitaji sponsorship, nikampigia Mwana FA. I made one call. I called him nikasema, "I need you to help me with kumpata sponsor fulani." He made one call, nikampata huyo sponsor.
Oh, yeah.
So kuna watu wengi sana ambao wananisupport na sijawahi kuona mtu ambaye yani amekataa kunisaidia in anything kwenye industry.
Okay.
Yeah.
Umemtaja FA, umemtaja Ben Pol na wengine wengi, Mwasiti, ni watu ambao hawana drama, na drama zao nini, hawana hizo mambo.
Yeah. Yeah.
Masuala ya kiki ndo tunasema, si ndio? Na nimeona ndo watu ambao nikipita kwenye page yako sasa hivi ndo hao pengine uko so connected nao.
Yeah.
Na ndo umewafollow sana watu wa aina hiyo. Kwamba kwa nini watu hao wengine wakubwa hauna cha kujifunza kwao au hupendi kuona vitu vyao?
No. I mean, let me tell you, social media sio maisha, and I think hapo ndo tunapofeli watu wengi sana. Kama akijatokea social media, it means akijatokea. You know what I've told you kuhusu Mwana FA kimetokea, but I've never shared it.
Yeah.
But na hata kama nisingekuwa na mfollow on social media, still namrespect na nampa hiyo respect yake. So kuna relationship past social media. Naweza nikawa siku I don't follow you on social media, but tukawa tuna relationship nzuri. And sometimes naweza nikawa na follow on social media and we don't have any kind of relationship.
Yeah.
So for me, social media ya kumfollow mtu au kutokumfollow mtu sio kipimo cha mahusiano mazuri. Even if you don't follow me, lakini unanisupport, for me that counts.
Okay.
If you don't post me, lakini unanisupport, it's still in account for me. So I no.
Okay. Oh, yeah?
Huwa si assign value ya relationship zangu na watu kutokana na interactions zetu za kwenye social media. No, I don't do that.
That's good. Bwana Grace Matata ni miongoni mwa wasanii ambao nasema wako smart sana kutokea 255.
Yeah.
You're so smart by the way.
Vipi, ni miwani au like
No. Unajua unavyoongea inaonyesha upstairs huko na hali gani, au si?
Oh, okay.
Yeah. So tumalizie labda kwa hili la mwisho kwa mashabiki zako ambao wamekuwa wakiwa na wewe siku zote, kuhusiana sana sana na Baby. Unajua video imetoka na ni wimbo ambao ni mzuri, wimbo fulani hivi mkali na nini. Ni YouTube peke yake unapatikana au kuna sehemu nyingine?
So kwanza kabisa asante sana. Thank you very much. Yani it's been 10 years. Yani mwakani natimiza 10 years kwenye industry and I'm very happy. Asante kwa kunipa kibali cha kufanya kitu ninachokipenda and then mkakifurahia.
Yeah.
And the second, Baby, the single imetoka, ina video yake. Ukienda kwenye YouTube au Vevo channel yangu unaweza ukaipata. Watch it, comment, share your views, mtumie rafiki yako, make sure labda tunafika na sisi 100,000 in 2 weeks.
Oh, yeah.
And then, well, thank you. Mwaka huu nina EP ya nyimbo 5 inatoka mwezi May.
Okay.
It's something very interesting. Nimejitoa sana kwenye comfort zone yangu.
Hongera sana kwa hilo kwanza.
Yeah, and you know, I siku zote nilikuwa nasema sitaki kubadilika kumfuata mtu fulani anafanya nini, but nataka kuevolve in my own lane.
Okay.
So utakachokisikia kwenye EP yangu inayokuja ni evolution ya kwangu mimi. It's like my sound imechange, my music has changed, and I'm so happy.
Oh. Okay.
Please follow my social media account, check out my YouTube account. Mwaka huu it's just song after song after song.
Oh, yeah. Safi. Bwana, nikukumbushe kwamba tuko sponsored na Mini Focus. Hizi ni saa ambazo of course kila utakapokuwa unaniona na utakuwa unaona nimevaa hizi, na nitamshauri hapa Grace kidogo achukue ya kwake.
Nitapewa na mimi.
Yeah, you're gonna have yours, right? Hizi ni saa ambazo of course ni saa nzuri, lakini sio tu nzuri, zina sifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutoruhusu maji, yani ni waterproof. Hii hata ikitokea bahati mbaya umeloanisha basi haingizi maji, na ndo hawa Mini Focus tuko nao. Lakini wasambazaji wakuu wa hizi ni RK Watchworks.
Hawa ndo wanaosambaza saa kwa hapa Tanzania, lakini vile vile na East Africa. So make sure unajipatia kwako vile vile kwa ajili ya kuendelea, sio tu kuangalia muda, lakini kuonekana smart. Zipo kwa ajili ya kina dada kama Grace. Yeah.
Ndio nataka kupewa mimi.
Yeah, of course, of course. Lakini vile vile kwa watu wa ofisini zipo saa zenu, na kwa wale mabisho, matoz, saa zenu zipo hapa zinasubiri kutoka Mini Focus na RK ndo msambazaji. So you already know, tukutane tena next time. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Grace Matata. Thanks for your time.
Asante. Sichoki kujiuliza wewe wa kike au wa kiume, ndoto nilota imefanya nijitume, eti umezaliwa umekuwa umeenda shule, umerudi nimelala ukapika ukanamsha tule. Baby, check it out on YouTube.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.